Katika somo hili ningetamani tuweze kuangalia mambo kadha wa kadha. Lakini kwa nini tunasema uwe sababu ya miungu kunyamanza mahali ulipo? Kwa nini miungu inyamanze mahali ulipo? Maana yake ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kunyamanza ni kitu ambacho kina kawaida ya kuongea, kina kawaida ya kusema, kina kawaida ya kufanya. Yaani kokote ambako kitakuwepo na watu watakitukuza au kukiabudu, awe ni kasanamu fulani fulani, iwe ni peni inaabudiwa, iwe ni kitabu kinaabudiwa, au kiwe ni kiatu kinaabudiwa mahali fulani, basi uwe na uhakika kwamba kina majibu wanapokiabudu. Kwa hiyo hakitaitwa Mungu bali kitaitwa miungu. Lakini mbali ya na yote ni kwamba kinajibu katika vile ambavyo watu wake wanakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema uwe sababu ya miungu kunyamaza mahali ulipo. Maana yake ni kwamba yule aliye na Mungu sawasawa anapoingia mahali ambako Mungu aliye naye hayupo mahali hapo, kinachotakiwa kufanyika pale juu ya Mungu huyu aliye naye au Mungu aliye naye, maana yake ni kwamba ni lazima ifike hatua ile miungu ya mahali husika ulikoingia inyamanze, isiwe na nguvu yeyote, isiwe na sababu ya kufanya chochote, isiwe na kisingizio cha kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu nyingine ya ziada iliyoingia mahali pale, kwamba haiwezekaniki tena kuweza kufanya chochote, kwa sababu miungu juu ya miungu haiwezi kufanya kazi kwenye kampuni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Mungu aliye hai ameingia mahali hapo na miungu iweze kufanya kazi zake tena mahali hapo ni kitu ambacho hakitakiwi au ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo mahali unapoingia tunategemea kuona kwamba miungu ya mahali hapo inanyamaza na kuweza kubaki sauti ya Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwa ufupi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hii sura ya 18, tumeanzia mstari huu wa 21. Kwa wepesi tu tuweze kuangalia namna ambavyo Eliya ilifika hatua sasa baada ya Ahabu Yezebeli alipoweza kuangamiza manabii wote, wengine wakafichwa na Obadia, baadhi sana, wachache sana, kikawaida walikuwa ni manabii wengi sana, lakini Eliya anajitoa muhanga kwa kusikia sauti ya Mungu, anamwambia nenda kajioneshe kwa Ahabu, na anafika kule anawaambia sasa twende mahali fulani, halafu tukaweze kuona Mungu yupi ambaye anajibu, Mungu yupi ambaye anatakiwa kuabudiwa, Mungu yupi wa hao mliowaua au wa hao ambao wamefanya kazi ya kuua hao manabii wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni Eliya mtu mmoja katika manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera. Kwa jumla walikuwa ni manabii 850 waliokuwa kule mlimani Karmeli. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa ni manabii 850. 450 inayotajwa ni ya Baali. Baali ni mungu wa kiume ambaye walikuwa wanamwabudu, lakini pia kuna mungu wa kike anaitwa Ashera, na yeye alikuwa na manabii 400. Kwa hiyo wote wakaungana kuwa timu moja, wanaenda kupambana na nani? Na Eliya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani ambacho nimekuambia hapa? Nataka tuweze kuona kwamba mahali ulipo miungu inatakiwa iweze kunyamaza. Uwe sababu ya miungu kunyamaza mahali ulipo au mahali unapoingia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari huu wa 21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye, mfuateni yeye.
Wale watu wakamjibu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibue kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Unisikilize sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Eliya anaanza kutoa maelezo. Jamani, sasa kwa sababu ninyi ni wengi, mimi ni kamoja. Nataka tuweze kuona ni Mungu yupi anayejibu. Anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Anayejibu kwa nini? Kwa moto. Anasema nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Unisikilize hapa, unaweza ukasema inakuwaje, au labda walikurupuka. Mpaka wanajibu kwamba maneno haya ni mazuri. Wanamwambia Eliya kwamba maneno haya ni mazuri. Maanake uwe na uhakika, walikuwa wana uhakika na Mungu wao katika kujibu. Alikuwa katika kujibu, anajibu, na si mara ya kwanza wala si mara ya pili kuweza kujibu kwa moto. Maana yake ni kwamba Eliya anavyowaambia, waliona kabisa Eliya umegusa chumbani kabisa, umegusa kwenye maisha yetu kabisa, umegusa mahala penyewe hapa. Kama ni masuala ya Mungu kujibu kwa moto, hapa ni sana sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba Mungu wao anajibu kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa lugha nyingine, mpaka wanakubaliana na hili swala la Mungu kujibu kwa moto, maanake uwe na uhakika, si kwamba ni kwa sababu walikuwa wanajidai kwamba ana nguvu ama wanajidai kwamba anaweza. Hapana, ni kwa sababu na wao wana uhakika kwamba anajibu. Maanake katika maombi yao inawezekana Mungu wao alikuwa anajibu sana, anajibu sana kwa moto, anajibu sana kwa moto. Na ndio maana ukisoma Biblia inaweka wazi kwamba hata manabii wa uongo watakuwa na nguvu kiasi kwamba kushusha moto kutoka mbinguni, watakuwa na huo uwezo. Wana uwezo wa kushusha moto kutoka wapi? Mbinguni. Hao manabii wa uongo. Kwa nini? Kitu gani ambacho nazungumza hapa? Kama manabii hao wa uongo wana uwezo wa kushusha moto kutoka mbinguni ukashuka juu ya watu na watu wakastaajabu, wakashangaa kwamba aise, kumbe huyu Mungu aise ni Mungu kweli kweli. Maana yake ni kwamba hajaanza kwenye kitabu cha Ufunuo. Maana yake ni kwamba amekwisha kuanza muda mrefu, na wao wanajua kabisa kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, tunaabudu Mungu anayejibu, tunaabudu Mungu anayefanya, na si kwamba tafanya tu hapa. Amekwisha kufanya mara nyingi sana, amekwisha kujibu mara nyingi sana. Lakini Eliya anawaangalia, Eliya anasema haya, haina shida, mnakubali, mnakubali, sawa sawa. Wakakubaliana kabisa vizuri kwamba sisi ndani yao wanasema, ha, huyu jamaa ameingia ndani ya tabia ya Mungu wetu. Huyu jamaa amejichanganya, bora hata angechagua kitu kingine, bora hata angesema jambo lingine, lakini huyu jamaa ameingia kwenye moyo wa Mungu wetu, ameingia kwenye aina ya Mungu wetu, kwenye tabia ya Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaona kabisa huyu jamaa kajichanganya kwenye habari ya Mungu kujibu kwa moto, huyu jamaa kajichanganya. Lakini Eliya akiangalia, haangalii habari ya kujibu kwa moto, anaangalia habari ya uwepo wake bali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kitu gani ambacho nazungumza hapa? Anazidi kuongea, anazidi kusema kwamba anatoa maelezo. Anatoa maelezo akisema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa. Yaani wakaanza kufanya jitihada na wao za kuweza kumchukua yule ng'ombe waliyepewa.
Wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata asubuhi adhuhuri. Sasa nikuelekeze tu kitu kimoja hapa. Mpaka wanaambiwa tengenezeni huyo ng'ombe, ni sadaka, mtengenezeni, mwandaeni, mwekeni kwenye madhabahu ya kwenu. Sasa ndo ng'ombe sadaka tulizopewa hapa, kwamba Mungu wenu anajibu na Mungu wangu anajibu. Madhabahu nitakayoitengeneza Mungu wangu na uhakika anajibu. Madhabahu mtakayoitengeneza Mungu wenu mna uhakika atajibu. Sadaka ambayo anatumia Mungu wangu ndiyo sadaka ambayo Mungu wenu pia anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sio hivyo tu, Mungu wangu anapenda harufu ya manukato na Mungu wenu anapenda harufu ya manukato. Mungu wangu mimi anapenda sifa na Mungu wenu ninyi anapenda sifa. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kwamba kuwa kwenye kadamnasi ya watu, kufanya kitu katika kadamnasi ya watu, maana yake ni kwamba hata Mungu wao pia anapenda kusifiwa, anapenda kuambiwa isio umefanya kitu cha maana sana. Umefanya jambo ambalo ni la pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata Eliya ana uhakika kwamba Mungu wangu anapenda utukufu, anapenda heshima. Na hapa ni mahali ambapo atapatumia kurudisha heshima ambao wameipoteza katika mikono ya Yezebeli. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa kitu gani ambacho tunakiona hapo? Mpaka wanaingia kwenye matengenezo. Maana yake uwe na uhakika, bado nakwambia uwe na uhakika, walikuwa wana uhakika Mungu wao anajibu, anajibu. Anajibu mpaka wanaingia kwenye matengenezo. Kama wasingekuwa na uhakika, wasingefanya jambo lile. Sasa wasingejitaabisha kuteseka sana kwa habari ya kuandaa madhabahu, kukatakata huyo ng'ombe, wasingejihangaisha kuteseka sana, lakini walikuwa na uhakika kwamba Mungu wao anajibu kwa moto. Na usisahau ujumbe wangu unasema uwe sababu ya miungu kunyamaza mahali unapoingia au mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe sababu, uwe sababu wewe. Uwe sababu. Kama haupo, ile miungu itafanya, ile miungu itajibu, ile miungu itatenda, ile miungu itafanya chochote ambacho inataka kufanya. Lakini unapoingia mahali hapo, hiyo miungu inatakiwa iweze kunyamaza, kukaa kimya. Okay, kwa lugha nyingine, unapoingia mahali ambapo wanaabudu miungu sana, unapoingia mahali ambapo wanafanya mambo mengi sana kwenye habari za miungu, unapoingia mahali hapo, miungu ya mahali hapo inatakiwa kunyamaza. Inatakiwa kunyamaza. Unapoingia kwenye nyumba, umeingia kupanga nyumba ya mganga wa kienyeji, miungu inatakiwa kunyamaza. Yaani haitakiwi uingie hapo wewe na Mungu wako, uingie mahali hapo, ukapange nyumba, ukapange chumba, alafu na Mungu wako ndani na Mungu wa yule jamaa hapo anafanya tena kazi ya uganga, anadanganya watu, anaingiza watu kwa shetani. No, no, no. Unatakiwa ukiingia mahali hapo, Mungu wake anyamanze. Alafu Mungu wako ndiye ajitukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mahala kokote unakoingia, lazima miungu inyamanze. Miungu inyamanze. Anasema nini? Walikuwa wanamuita wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Wanamwambia tusikie. Najua kabisa na wewe unaelewa kabisa maombi haya ni maombi pia ambayo hata sisi tunaomba. Baba, tunaomba utusikie. Kwa hata namna ya uombaji wao wana uhakika Mungu wao anajibu, kama ulivyo na uhakika wewe kwamba Mungu uliye naye anajibu, anafanya. Kwa na wao wana uhakika Mungu wao anafanya. Na wanasema wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe. Si unaweza kuelewa. Anasema mwiteni kwa sauti kuu. Yaani sasa baada ya kuweza kufanya jitihada ambazo wameshazoea kufanya, baada ya kupiga ramli waliozoea kupiga ramli, Baada ya kuingia kwenye malango ambao wameshazoea kuingia kwenye malango, baada ya kuruka ukuta, maana wameshazoea kuruka ukuta, wanaingia. Baada ya kupita kwenye pembe, wameshazoea kupita kwenye pembe, wanashangaa wanapita pale hawapenyi, wanashangaa wanaruka ukuta, ndege zao zimekataa. Wanashangaa wanajaribu kufanya jitihada fulani, haziwezekaniki zile jitihada. Kwa nini? Kwa sababu kuna Mungu mwingine mwenye nguvu zaidi ameingia mahali hapo, na lazima na wao waweze kunyamaza. Na Elia anawafanyia dhihaka, anasema muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Anazidi kuwagusia mioyoni mwao kwamba anazidi kuwapa hasira, kuwapasha moto kwamba msikubali huyo Mungu wenu ashindwe. Msikubali Mungu mliye naye aweze kuonekana kana kwamba hana nguvu. Hapana, endeleeni kwa jitihada, ongezeni spidi, ongezeni jitihada, ongezeni mafuta ndani yenu ya kuweza kuhakikisha kwamba huyo Mungu mliye naye anajibu. Haleluya. Sasa na wao wanaongeza spidi. Elia anazidi kuwapasha moto, anawaambia kwamba ise, inawezekana anazungumza, yani inawezekana huyo jamaa, huyo Mungu wenu anapiga piga story labda huko. Inawezekana yuko busy anapiga story. Inawezekana yuko busy anahubiri huko labda sijui kama Yesu wetu yuko mahali hapa Galilaya, wakati mwingine yuko sehemu fulani, yuko Nazareti, mara yuko. Inawezekana Mungu wenu na ninyi yuko busy anahubiri, yuko busy anapeleka injili. Hebu muiteni kwa sauti kuu, muiteni kwa sauti kuu. Mkiangalia jinsi ilivyokuwa hata Bartolomayo kwa Yesu aliita kwa sauti kuu, na nyinyi iteni kwa sauti kuu. Yani anajaribu kuwapasha, anawapa pumzi, anawapa hasira na nguvu ya kuita kwa sauti kuu. Lakini sio hiyo tu, anazidi kuambia labda anazungumza au ana shughuli. Inawezekana jamaa yuko busy, yuko dukani, hebu muiteni sana kwa sauti kubwa. Muiteni, inawezekana jamaa yuko busy, anasaidia watu, anasaidia watu kwenye ujenzi, anasaidia watu huko viwandani. Inawezekana yuko ofisini anasaidia watu kupanga masakabrasha, anasaidia watu kupanga nyaraka fulani. Hebu muiteni kwa sauti kubwa sana. Inawezekana jamaa huyo yuko na shughuli nyingi, ana kazi nyingi. Hebu muiteni kwa hasira, muiteni kwa sauti kubwa sana. Anazidi kuwafanyia dhihaka Elia. Na jamaa wanazidi kupata moto wa kuita sana. Wanazidi kupata moto wa kufanya vile ambavyo wanaona kwamba Mungu wao atafanya. Anamwambia tena inawezekana wao wanasafiri au labda amelala. Inawezekana jamaa anasafiri, inawezekana amejiandaa na safari. Sasa mnavyomuita mnasababisha chelewe. Hebu ongezeni sauti, ongezeni sauti. Walau agairi hiyo safari aliyo nayo aje kuwasaidia huyo Mungu. Haleluya. Sio mnaweza mkajaribu kupata hiyo picha. Sio unaweza kupata hiyo taswira. Anawaambia labda amelala. Na sisi tunajua Mungu wetu, Mungu halali sisi. Halali wala hasinzii. Yeye yupo jana, leo na hata milele. Anamwambia labda amelala. Mwamsheni huyo jamaa, mwamsheni huyo Mungu. Jamaa wamepiga piga wanavyojua, wameita, wamemwamsha wapi? Wakaongeza nyingine ya ziada sasa na wao. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo wasa waliingia kwenye desturi ya kwao, kwenye namna ambavyo wanamuitaga pia Mungu, kwamba sasa tumeshindwa kuona akifanya katika kuita tu, katika kumwambia atusikie. Sasa ngoja tuingie kwenye dhabihu za kwetu ambazo huwa pia tunazitoa. Hapo ndipo penyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema hapo ndo penyewe. Mstari wa 28 hii sura ya hii Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 28 anasema wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi. Hapo wameongeza jitihada, wameongeza design nyingine sasa ambayo iko nyuma ya pazia kwenye habari ya sadaka zinazotolewa kama zinazotolewa kwenye madhabahu za Mungu. Ukumbuke kuna ng'ombe pale kama wa Elia, kuna ng'ombe pale kama wa kawaida, labda hujanielewa. Unapoingia hata kwenye madhabahu za mashetani, unapoingia hata kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji ambao leo hii wamejiingiza kanisani, wanasema Yesu ndiye Yesu ndiye Mungu. Wameingia na wao madhabahuni. Ukiingia pale unaona kabisa hapana, Kwa mganga wa kienyeji wanataka kuku wa kienyeji, lakini pale madhabahuni kuku hatakiwi. Yule ni Mungu, yule ni Yesu, yule ni Yesu, yule ni Mungu mwenyewe, yule ni Yesu mwenyewe, yule Mungu mkuu ni yeye, ni yeye. Ukiangalia pale wanasema kwa jina la Yesu simama uende. Unaona waweza wanasimama wanaenda, unasema yes, ni Mungu, ni Mungu. Hata sisi pia kwetu tunasema kwa jina la Yesu simama uende. Ile ni madhabahu yenyewe. Lakini nyuma ya pazia haujaelewa picha kamili. Ukimwangalia mchungaji wako unasema amevaa suti. Ukiangalia pia wachungaji kwenye hiyo madhabahu ya shetani pia, hao manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, wahubiri wa uongo, unaona kabisa wakisema kwa habari ya Yesu, unasema kama vile vile tunavyofanya, unasema hapana, hakuna uongo hapa. Huyu ni yeye mwenyewe Yesu Kristo, Mungu mkuu, ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unaweza ukanielewa hapa. Najaribu kukupa taswira. Elia alikuwa na sadaka, Elia alikuwa na madhabahu, madhabahu ambayo aliifanya kwa miti, akaweza kuweka chini maji, akaweza kuweka juu sadaka yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hao manabii 450 hao ambao nimekwambia na wakike hawajahesabiwa walikuwa 850, lakini na wao walikuwa na kawaida hiyo hiyo, walifanya madhabahu ya miti hivyo hivyo, wakaweka sadaka ya ng'ombe kama yule yule wa Elia aliyepewa, waweka juu yake. Maana yake ni nini? Tabia za madhabahu za kuzimu na zenyewe zina tabia za madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa shida itakuja pale sasa ambapo madhabahu iliyo hai itakapoweza kusimama na kuweza kudhihirisha ukuu wake. Hapo ndipo utakapoelewa kwamba kumbe hapa kuweko na Mungu, hapa kulikuwa na kingine cha ziada. Sasa nimekwambia hivi kwenye mstari huu wa 28 anasema wakapiga kelele. Unaweza kusema hata sisi tunapiga kelele. Ndio. Hata Ezekieli, hata pale kwa habari ya wana wa Israeli, Yeriko, walipiga kelele, ngome zikaanguka. Kwa hata kelele kwa Mungu wetu sisi ni kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna nyongeza hapa, wanasema nini? Wanasema wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi. Niambie kama kwenye madhabahu ya Mungu liye naye umewahi kujikatakata kwa visu? Tunaposema Yesu tuko madhabahuni kwako, umewahi kujikatakata kwa visu? Umewahi kujikatakata kwa viwembe? Maana yake ni nini? Ni kwamba ile damu ya yule ng'ombe haitoshi, wanaamua kutafuta damu kwenye miili yao. Maana yake ni kwamba Mungu wao sasa ana kawaida kwamba akinyamanza wanasema Inaonekana tumekosea sana, inatakiwa damu ya mwanadamu. Ndipo pale ambapo unasikia kafara ya mtu inatolewa. Unasikia wameenda kwenye mikutano fulani, amekufa mtu. Unashangaa, unajiuliza labda walikuwa wengi, wale ni kawaida. Hakuna kawaida, kafara tayari imeshatolewa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni saa ya mtu, damu ya mtu inatakiwa kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwamba ni saa ya damu ya mwanadamu, hiyo damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu isiyo ya ng'ombe. Sasa hapana. Sasa hivi nataka mbuzi, nataka mbuzi mwanadamu, nataka kondoo mwanadamu, nataka ng'ombe mwanadamu. Inafika majira sasa, huyo Mungu wao hataki kuona habari ya damu za ng'ombe, wanajikatakata, kitu ambacho Elia alishangaa sasa kwamba huyu Mungu wenu kumbe ana kawaida pia ya kukatakata watu, ana kawaida pia ya kutaka damu ya mtu, ana kawaida pia ya akashangaa akasema, aha, ndo yule Mungu ambaye alisababisha wana wa Israeli waweze kukataliwa walipokuwa wanawachoma, wanawachemsha watoto wao, wanawala, wanawatolea sadaka watoto wao, wanawateketeza watoto wao. Huyo Mungu kumbe ndiye huyo Mungu ambaye mnamwabudu, ambaye mmewafanya watu waweze kugeuka na kuweza kumfuata. Kwa pale pale ikawa ni picha kamili kwamba wana wa Israeli wameingia kuabudu Mungu anayetaka damu za watu. Haleluya. Kitu gani ambacho nazungumza hapa? Najaribu kukupa taswira ya nyuma ya pazia katika madhabahu hizi za Kiyuni, ambazo unakuta kuna habari ya mafuta ya upako, kuna habari ya chumvi za upako, unakuta kuna takataka za kila aina Kwenye hizo madhabahu kuna vitu vitendea kazi kibao, kuna stika, kuna maji, sijui kuna keki, kuna sijui harufu sijui ya nini, sijui wanasema sijui kuna udi, sijui kuna nini wao wana, yani kuna mambo kibao, kuna makoti, kuna masuruali ya upako, kuna sijui maviatu ya upako, sijui kuna pindo za upako, sijui kuna nini, mambo kibao. Lakini siku ambayo Mungu aliye hai atakapoweza kusimama na kudhihirika, atakapoweza kusema sasa dhihaka imezidi, hapo ndipo utakapoelewa kwamba kumbe sio Yesu katika mafuta, sio Yesu katika chumvi, sio Yesu katika koti la upako, lakini kumbe kuna kitu cha ziada utakapoweza kuona sasa huyo mchungaji wako, huyo nabii wako, huyo mtume wako akiwa katika aibu na dhihaka kubwa, akidhihakiwa na Mungu mwenyewe wazi wazi, mtakapoweza kushangaa katika nafasi ya kuonekana kwake katika madhabahu za kuzimu physically. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndicho kitu ambacho kiko hapa, jambo ambalo liko hapa. Anazidi kusema hata damu ikawachuruzika walipojikatakata kwa damu, walipojikatakata kwa viwembe, kwa visu, damu zikachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Jamaa wanatabiri, wanaomba, Baba tusikie, Baba tunaomba utusikie. Kwa leo utasikia jamaa wako bize, Yesu, Yesu, Yesu amejibu, Yesu amefanya muujiza, Yesu amefanya hiki. Maiki hazikomi kwenye vinywa vya watu, shuhudia Yesu amefanya nini kwako. Maiki inatembea tu ibada nzima, maiki kwenye vinywa vya watu inaongea tu, inaongea tu, shuhuda, shuhuda, shuhuda. Neno la lililo hai halieleweki. Neno la leo ni lipi? Haieleweki somo la leo ni lipi? Ni shuhuda. Yaani lengo ni kuwavuta watu wazidi kuamini Mungu wa madhabahu ile, kuzidi kuamini Mungu wa Moleki, kuzidi kuamini Mungu wa Baali pale, kuzidi kuamini Mungu wa Ashera pale, kuzidi kuamini kwamba ise Mungu wetu sisi ni Mungu mwenye nguvu anayeweza. Toka huko uliko, toka huko kijijini, njoo huko, Mungu wa huko anaweza sana. Anaweza, huyu Mungu wa huko anaweza sana. Wanazidi. Wanazidi. Unaona? Na anasema walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Unaona? Kisha Eliya akawaambia watu wote, labda nikupe pointi hii hapa kwenye hiki kitu kwamba lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia wala aliyejibu wala aliyeangalia. Hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia wala aliyejibu. Hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Aliye manake ni mmoja kati ya watu wenye nguvu. Ukumbuke miungu, ukumbuke hao manabii walikuwa na miungu mingi. Mungu wa Moleki alikuwa kwao, huyo Mungu Baali, Mungu wa Ashera, hiyo yote ni miungu ambayo walikuwa wanasubiri ijibu. Ndio maana anasema wala aliyejibu wala aliyeangalia. Maana yake walikuwa wanatamani basi Mungu mmoja wao kati ya hiyo miungu walio nayo ajibu. Kama leo utasikia Mungu, utasikia watu wanakuambia ukiomba kwa jina la Baba ukaona hajajibu, omba kwa jina la Mwana. Ukiona kwa jina la Mwana hajibu, omba kwa jina la Roho Mtakatifu. Alafu anakuambia maana kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho Mtakatifu na kuna Mungu Mwana. Sasa unajiuliza, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba, maana yake tayari vitu vitatu. Lakini ukiona ajibu, lakini jambo ni moja tu. Mungu ni mmoja naye ni Yesu Kristo. Ni mmoja naye ni Yesu Kristo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na hilo ndilo jina ambalo tumepewa wanadamu. Katika hilo tuweze kuomba chochote. Katika hilo Bwana anaweza kufanya, na hata leo anaweza kufanya, hata kesho anaweza kufanya, hata jana alifanya. Ni Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndicho kitu ambacho tunatamani hapa tuweze kuangalia. Katika 30 anasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Kwa nini? Baada ya kuona sasa hawa jamaa wameita sana mpaka hapo sasa sura zao hazionekani, damu zimetapakaa usoni. Sasa wakasema sasa mmeshaona jamaa wamejichana chana, lakini bado Mungu wao amenyamaza. Sasa njoni kwangu, njoni muweze kuona, njoni muweze kuona. Ndio ujasiri ambao Bwana anatupa kwamba hata unapokuwa katika nyumba ambayo mwenye nyumba ni mganga wa kienyeji, inafika hatua unagonga maombi mpaka nakuja kukuomba msamaha. Unamwambia kama huyo Mungu wako anajibu, ajibu. Kama hawezi kujibu, njoo kwa huyu Mungu ambaye ananyamazisha huyo Mungu wako. Haleluya. Unafika hatua, unafika mahali ambapo sasa unamwambia aise, ninyi mnaoabudu miungu, mnaotambika, ninyi mnaofanya sadaka mwaka kwa mwaka huko kijijini huko, kwenye ukoo, kuna machifu wa ukoo nao lazima wafanye ibada nini. Inafika hatua mtu anaumwa, unawaambia ise, huyo Mungu wenu mnayemwabudu awaponye. Kama amenyamaza, mnatakiwa muache hizo ibada za kihuni, mnatakiwa mje kwa huyu Mungu niliye naye. Kama hamtaki huyu Mungu niliye naye, tulieni mpigwe na magonjwa mpaka muitike abe. Kama mnataka kupona, manake mwache huyo Mungu anayenyamaza asiyejibu, mje kwa huyu Mungu anayejibu. Haleluya. Tunakuwa na jeuri na sababu ya kuweza kumtangaza mahara kokote, kwa sababu katika kila jambo nakuta yeye anakuwa chanzo. Unaweza kujiuliza, wanaume fika kule na mtu akaumwa, na wakati huo alikuwa kwenye mila na desturi zao anazifanya. Maana Mungu anataka kudhihirisha uwepo wake kule. Haleluya. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Maana wakati wanamuita Mungu wao mpaka wanavunja madhabahu. Haleluya. Wakaingia mpaka kwenye madhabahu ya Eliya, wakapasua pasua, sambaza kila kitu. Wakampa kazi ya kufanya tena upya. Kitu gani ambacho nazungumza hapa? Ndivyo inavyokuaga pia. Ndivyo inavyokuaga pia, kwamba hata hawa wanaoabudu miungu wakijua kwamba wanamwabudu Yesu, wanaambiwa njoo kanisani Jumapili ya leo tutakuwa na ibada ya kupambana vita vya kiroho. Njoni na panga, njoni na visu, njoni na mafyekeo. Tunakuja kuwafagia wachawi wote. Njoni na fagio, tunakuja kuwateketeza. Njoni na viberiti. Yaani unakuta kanisa sasa limekuwa ni kanisa, sijui ni kanisa la nani, yani sijui kanisa la namna gani. Humo ndani wakati wa maombi kila mtu kashika panga, anafyeka. Aliyeshika fagio anafyeka, aliyeshika panga anakata, aliyeshika fagio anafagia, anakwambia anafagia watesi wangu. Yaani jinsi ya mwili ndivyo ilivyofanyika, wanakatakata miili yao, wanakatakata. Lakini Elia anawaangalia anasema, ise poleni sana, mnateseka sana kumbe huko mliko. Lakini mkipata macho mngepata kuja tu, ingekuwa afadhali sana. Sasa Elia mwenyewe alikuwaga na roho kama ya Musa. Asubiri uokoke. Anawaza sasa nimekushinda na kuua, usije ukanipunguzia mwendo baadaye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitu ambacho tunakiona hapa. Anasema Elia akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie. Ombi hili ndilo lile lile ambao jamaa waliomba, utusikie.
Walisema utusikie, na yeye jamaa naomba vile vile. Maana yake ni nini? Ni ndivyo inavyokuaga pia. Unaweza kusema tunamwabudu Yesu, lakini kama hautamtazama katika Biblia halisi, unaweza kusema unamwabudu Yesu, lakini kumbe unaabudu miungu. Maana na wao tabia zao ni zile zile, wanaiga zile zile za kumwabudu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia zao ni zile zile. Tabia zao ni zile zile. Aina yao ni ile ile. Tena wanatumia leo hii wameamua kutoka kwenye Mungu Baali na Mungu Moleki, wanaamua kutaja jina la Yesu hilo hilo. Wao wanataja Yesu na wao wanataja Yesu hivyo hivyo. Alafu wanajua Mungu anayejibu sio Yesu unayemtaja wewe. Wanajua Mungu anayejibu ni Mungu mwingine. Lakini Yesu anatumia kama kivuli sasa ili Mungu Moleki, Mungu Baali, Mungu Ashera asijulikane kwenye hiyo madhabahu. Lakini ndiye anayefanya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akasema, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao. Haleluya. Akaweza kumwambia Mungu ashushe huo moto, na ule moto ukashuka mbele za macho yao, wakaweza kuona kabisa ule moto umeshuka. Hawakuangalia maji juu ya madhabahu, hawakuangalia maji yaliyojaa chini ya madhabahu, hawakuangalia kwamba kuni zimeloa, hawakuangalia kwamba sadaka imeloa, ila ule moto ukateketeza vyote. Hapakuwa na mafuta ya taa juu ya maji na kuni pale, ukateketeza kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ni maombi yangu kwa Bwana kwamba kila kitu ambacho kinazuia, kila kitu ambacho kinasimama kwenye malango ya kwako, Bwana kashuke kwa nguvu zake, akashushe uweza wake, ukapite kwenye kila eneo, ukapite kwenye kila malango, ukapite juu ya kila aliyesimama kuhakikisha kwamba hatua za kwako zinazuiliwa. Haleluya. Ni Bwana yule yule aliye kwako. Wakati wa Elia aliyefanya, anasema yeye sio Mungu wa wafu, yeye ni Mungu wa walio hai. Oh, ndiye Bwana wa kwako. Naye akajibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Ndio anazidi kusema. Elia akasema, aisee, hawa jamaa sasa kamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata na Elia akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Roho ya Musa. Haleluya. Haleluya. Jambo ambalo natamani kuweza kuzungumzia hapa ni namna ambavyo unapoingia mahala kokote, miungu ya mahali pale inatakiwa kunyamaza. Inatakiwa kunyamaza kabisa. Yaani isiwe na sauti yeyote unapokuweko mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ni maombi yangu kwa Bwana, unaposikia sauti hii kwa njia ya video hii, kwa njia ya audio, Mungu aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, akajibu haja ya moyo wako, akafanye na zaidi ya kufanya, akakuvushe na zaidi ya kuvusha katika mazingira yeyote ambayo adui anaweza kutengeneza kivyovyote vile, kwa hali yeyote ile, kuhakikisha kwamba anazuia uwepo wako, anazuia mkono wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu akasimame dhahiri katika uweza na damu yake ya thamani. Amen. Nakutakia siku njema na jioni njema na Jumapili yenye baraka. Amina, amina. Amen.